Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumhimidi yeye tabaraka wa taala, kumtakia sala na salam Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa ashkuru al-akh الشيخ الفاضل أبا أحمد سليمان بن موسى على هذه الزيارة الأخوية، الزيارة زيارة الأخ لإخوانه. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينفع بها وأن يجعلها سببا لتقوية أخوتنا ومحبتنا، وأن يكثر من أمثاله، ونفع بما قدمها إلينا الإسلام والمسلمين. Tumshukuru ndugu yetu Sheikh Abu Ahmad juu ya hii ziara, ziara ya kindugu. Tuomba Allah tabaraka wa taala ifanye ziara hii iwe ni ziara, ni sababu ya kuongeza nguvu katika udugu wetu na katika upendo wetu, na akithirishe mfano wake na ziara kama hizi. Kutembeleana ni miongoni mwa sababu ambazo zinaongeza, zinatia nguvu udugu. Katika mambo ambayo yanadumisha udugu ni watu kutembeleana na kufanyiana nini? Ziara. Bali ni jambo ambalo linaleta upendo baina ya ndugu wanapokuwa wanatembeleana na kufanyiana ziara. Na watashtaddu alhaja ila hadhihi ziyarat, na haja inakuwa kubwa ya hizi ziara, hasasa baina ahli sunna wal jamaa fi hadha zaman, zamanu alghurba, katika nyakati hizi, nyakati za ugeni, kwa sababu ahlu sunna ni wachache, ahlu sunna ni wachache mno, na maadui wao ni wengi. Wanahitaji kuliwazana kupitia hizi ziara na kutembeleana, na maadui hawalali, wanawaza namna ya kuwayumbisha ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo ahlus sunna pamoja na uchache wao, ila kutembeleana kwa wao ni jambo la msingi, ni jambo muhimu sana. Fahimu ikhwan? Sasa katika kipindi hiki ambacho ahlus sunna wanapigwa vita, wanafanyiwa uadui kila kona, wanatengwa na kila aina ya watu wagonjwa, ahlus sunna kwa ujumla katika ulimwengu wanafanyiwa vitimbi vya kila aina mbalimbali. Fahimu ikhwan? Na tukirudi kwetu sisi katika nchi yetu hii, hasasa ukizingatia fitna hii ambayo imejiri na inaendelea, ibtalana Allahu biha, Allah ametupa mtihani kwa fitina hii, fitina ambayo kiukweli ukifikisha kwa wanachuoni lazima washangae, ambayo chimbuko lake ni kwa mahizbi. Mahizbi ndio wametugawa kupitia kwa wenzetu. Kwa hiyo jambo la msingi kinachotusumbua hapa ni kusimamia misingi ya da'wa salafia. Na unaposimamia misingi, na maana unaisimamia da'wa hii, unailinda da'wa hii mubarak. Kwa ndani ya kipindi hiki na vitimi mbalimbali, mtu kuja kuwatembelea ni jambo la kheri. Fahimtum? Ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in, yani markazi hii ya Yahya ibn Ma'in, Muhammad bin Sirin na Ibn Abbas, hizi marakizi hasa tatu hizi kwa zama hizi Zimekuwa ni moto, huwezi kuzitembelea mpaka uwe mwanaume jasiri, mwanaume unayejisimamia. Umeelewa ikhwan? Mwanaume apimwi kwamba ana wanawake wanne tu, anapimwa vile vile kutembelea marakizi na namna anavyosimama katika haki. Wako mahizbi wanawake wanne na watoto wengi, simenielewa ikhwan? Hizi zimekuwa ni marakizi za kuwajua wale watu, fahimtum? Tuwataraji hivyo, tumwomba Allah tabaraka wa taala tuthibitishe, kwa sababu kupinda kupo. Fahimtum? Falhayu la tu'manu alayhi alfitna. Tumwomba Allah tuimarishe, tuthibitishe. Lakini walillahi alhamdu, hapa tuliposimama katika hii haki ya kuinusuru misingi ya dawa salafia kutokana na kundi la jai, sisi tunayakini kwamba tuko kwenye haki. Fahimtum? Wala tuna wasiwasi katika hii kwamba tumesimama katika haki hata kama tutabakia wenyewe. Na ndiyo maana walillahi alhamdu, Allah anainusuru haki kupitia kwa yeyote anayemtaka. Fahimtum? Lakini kwa zama hizi wako watu wanatupenda, wanatuunga mkono, wanakubaliana na sisi, ila hawathubutu kusogelea hizi marakizi. Fahimtum? Kwa sababu bado hawajapewa ule ujasiri. Minal mu'minina rijal, kweli ni waumini, lakini ile daraja ya kuwa rijal waliochaguliwa katika waumini ni ya wachache. Fahimtu? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikri. Rijal ni sifa hizi Allah amewataja wanaume. Kwa alhasil, kipindi hiki sio watu wanaweza kuzisogelea hizi marakis. Walillahi alhamdu wal minna. Na sisi tunaona ni sharafu kwetu sisi, hii ni sharafu na ni utukufu. Tuomba Allah tabaraka wa taala aendelee kutupa sharafu hii kwamba hatusogelei isipokuwa msafi ambaye bado anatakataka yoyote katika moyo wake, hawezi kusogelea marakizi hizi, atazipita mbali. Wala sio kwa sababu kwamba hazina matatizo, hazina mapungufu, hapana. Kutokana na haki Allah ametaka kuzipa marakizi hizi sharaf kupitia hii fitna, na hii ni kheri kwa nyinyi tulabul ilm wa hizi marakiz. Allah amekutakaseni kwa hili. Fahimtum? Pale Madina, Sheikh Rabi alipohamia Madina rahimahullahu ta'ala, hakufungua durusu zake Masjidun Nabawi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darasa yake hakuiweka pale, ikawepo pembeni huko. Fahimtum? Yule sasa anayetaka rududi anazifuata huko. Fahimtum? Sheikh Rabi hakuwa na kursi pale Masjidun Nabawi, wala Sheikh Ubaid al-Jabiri hakuwa na kursi kwa kipindi si ambacho tumefika pale. Fahimtum? Sheikh Rabi alikuwa Makka, baadaye akahama akaenda wapi? Madina. Kwa hiyo wale ambao kwanza ili ufike lazima utoe pesa, lazima utoe muda wako, lakini lazima ukubali, kwa sababu Sheikh alikuwa anasakamwa, ananyoshewa vidole. Lazima ukubali kusemwa na lazima unyoshewe vidole, na hapo lazima ukubali kujipambanua. Alhamdulillah. Fahimtum? Wako watu wanakubali kuja, lakini anakuwekea sharti, shehe, nakuja ila usinitangaze, nitakuja kukusalimia au tukutane pasiasi tusalimiane, alafu mimi nibaki zangu hoteli nirudi. Fahimu? Lakini mtu wa kuja bana, leo tutakuwa na ustadhi fulani na shekhe fulani Markaz Ibn Ma'in, fahimu? Hili hawaliwezi isipokuwa chache, illa barizun dhakaru. Fahimtum? Kwa hiyo alhasil ni kwamba Allah muhifadhi shekhe na wengineo ambao bado na wao wanatamani kututembelea, ila bado wanajivua minyororo. Hiki kuna watu wamefungwa minyororo kweli kweli, wanatamani lakini minyororo ni mikali, walifungwa. Yani kuna mazingira yalitengenezwa ya kufunga watu minyororo.
Kwa hiyo mtu anatamani kuja, lakini akivuta mguu hauvutiki, umefungwa. Akivuta shingo ina minyororo kama minne, kafungwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto, lakini anatamani sana, nataka nije, lakini minyororo hii migumu. Allah awasaidie wajinasue kwenye hiyo minyororo, fahimu tume, ili waweze kusimamia haki. Kuna maswali yanauliza, tuliwahi kuuliza swali hapa kwamba hivi shehe, kwani lazima kila shehe asitoe msimamo kwenye hii kadhia? Simenielewa? Kila shehe lazima, naam, maadamu wewe unaitafuta haki, ukishajua kwamba haki kwa hapa, lazima udhihirishe msimamo wako uko wapi. Hiyo ndo fahimu. Na juzi aliuliza Shekhe Abu Musa kwenye muhadhara wake, hicho kipande hakijarushwa, lakini iliambiwa na mtu alikuwepo kwenye muhadhara, fahimu, pale Moshi. Sasa alikuwa na muhadhara, alikuwa na ziara, aliulizwa msimamo wako ukoje wewe kwa Shafi na Akidu? Fahimu, hicho kipande hakijarushwa, ila waliokuwepo na waliokuwepo pale walinipa hilo swali. Sheikh aliulizwa alichokisema, asema mimi nilikuwa nimesimamia, ni katika watu ambao walikuwa wanatoa juhudi zao kusuluhisha hili jambo ili likae sawa. Mpaka hapo ni kweli, alitoa juhudi zake katika kufanyaje, kusuluhisha. Lakini akasema katika haya, sema wenzangu niliwataka wanyamaze, ila hawakunyamaza. Hapa si kweli, ni muongo. Kwa sababu gani? Tulinyamaza na tukawa tunamfikishia, na ushahidi upo kwamba upande wa pili hawajanyamaza, wale wanapigana vita vya chini chini, na hawa ni wabaya zaidi kuliko bora sisi tunaongea yanaeleweka, ila hawa wanapigana vita vya chini chini, wanafanya vitimbi, na ushahidi upo, tukawa tunamtumia, angalia wanasihi Shehe, nitasimamia, nitaendelea. Hili lingine, sisi tumenyamaza miezi mingi tu, wala tusemi. Fahimu. Sasa anaposema sisi hatujanyamaza si kweli, fahimu tumekuwa, bali tukaona alama nyingi ambazo zaashiria Abu Musa kushindwa suluhu na upande wa kina daktari, na kwa maneno yake na wengine tukamwambia kwamba shehe, mpaka hapo ushashindwa. Dalili nyingi zinaonyesha wewe kuegemea upande wa pili ambao upo, simeelewa. Katika hilo huwezi kuwa na suluhisha, sisi umetutenga na upo upande wa pili. Yaani wewe ukija Jumanne hafiki, akifika Morogoro anapita, akienda Morogoro yuko na watu upande wa pili. Sasa unasuluhishaje wakati uko na ugomvi na wagomvi upande wa pili? Wewe utakiwa ujitenge nao wote. Tunasema hapa suluhisha kushinda shekhe, lakini vile vile yeye mwenyewe anasema daktari amekuwa mgumu katika suluhu, yeye mwenyewe. Sasa haya anaposema kwamba sisi tulisema tunyamaze, lakini tumeongea, ni baada ya kuwa yeye anayesema atasuluhisha ameshindwa. Suluhu ilikushinda, kwa sababu mimi nina sababu zaidi ya 10 kwamba huyu suluhu imemshinda. Wale wanamzidi, tuambia hawa wana viburi, wanamdharau Abu Musa, wanaona kwanza wamemzidi, wanaona wamemzidi viwango vya elimu. Hapa wanaweza kujisema kwamba sisi ni tulabu, ni wanafunzi, lakini kiburi hicho wanacho. Umar bin Khattabi huwa ni watu hawaheshimu watu walioishia thanawi. Kwa hiyo Abu Musa na yeye ni wa thanawi. Fahimu tumeelewa. Na ndio maana katika fikira zao watu wa Umar wanaona kwamba mtu aliyeishia thanawi kwao ni kama sio shehe, bado ni kijana. Ndio maana ule ushehe wa Abu Ayman Shirazi wa kama vile wauzingatii kwa sababu ameishia thanawi. Simenielewa? Ndio kampeni zao hizo. Ule ushehe sijui wa nani wa mbwana, wanaona kama vile yule ni thanawi, sijui wakaja wa Abu Musa ni thanawi. Kwa hiyo wao kupitia kigezo hicho Abu Musa ni ngumu kuwakalisha wale ambao wanamuona yeye bado ni kijana, bado ule ushehe, hata kama wananafikiana kidhahiri, ila ukweli ni huo. Na ndio maana wakatengeneza kampeni, kila mkoa pawepo mtu aliyetoka jamia, hao ndio mashehe, na waweze kudhibiti watu kupitia hao. Ndio wakatengeneza kule kusini, wakamtandika wakamshusha yule nini yule nani Abu Anas Bwaluka, nadhani wengine hamumjui.
Bwaluka mnamfahamu? Kwa hiyo ikabidi afanyaje? Awepo Siminda kule eti. Kwa hiyo haya ndio mazingira. Kwa hiyo Abu Musa kwa kigezo hiki hawezi kusimamia hiyo. Lakini kingine, Abu Musa bado anawategemea wale kwenye mambo yake mengi ya kiuchumi, ya kifedha, anawategemea wale. Sasa hapo sitotaka kufunguka, simenielewa? Lakini mifano inayo mingi. Sasa mtu akishakuwa kumiliki kwenye upande huo, wewe utasuluhishaje? Kwa hiyo ndio maana akija kwetu anatuambia tufanye kazi, akienda kwa wale anawaomba. Kwa hiyo swala la kusema kwamba tunyamaza, huo ni uongo. Ama swala lingine akasema anayeweza kuwanasii akawanasii, eti anaweza kutunasii sisi, afanyeje? Atunasii. Hii pia ni maneno yanaishikana, yaani mpaka akisema anaweza kutunasihi sisi, ina maana ashaona kwamba sisi tuna makosa mpaka tunasihiwe. Wakina upande wa pili hawatakiwi wao kunasihiwa. Sasa wewe simama, hizo nasaha zitoe. Fahimu ikhwan, toa nasaha, wanaoweza kunasihi wananasihi, wanaotukana na sisi tunakunasihi kwamba jambo lishakushinda basi bora unyamaze uendelee na da'wa kuliko sasa kuanza kutuchokoza. Fahimu, tutasema yale ambayo ulikuwa hupendi tuyaseme, hilo lipo. Ama swali lingine liliulizwa, nadhani ilikuwa na mwisho Sheikh Abu Rahma, lakini tuliachana nalo hilo, tushalijibu huko nyuma. Kwa hiyo alhasil ya ikhwan kwamba sisi shubha yoyote taka. Ama nilikuwa nauliza swali ya taaliki ya Sheikh Abdul Fadhili kuhusiana na maneno ya yule nani yule sijui msanii sijui ustazi si vitu gani. Fahimu ikhwan, mimi naona hayana athari yoyote, sina haja ya kuyazungumzia, na athari. Ye kama anaona ameshindwa eti Sheikh afuatilii JAI, anafuatilia minakasha ya kishki na ustadhi. Huo muda anao wa kufuatilia kishki na ustadhi, ama kufuatilia kadhia za JAI akatoa misimamo ya kweli wakati yeye anatarajiwa. Naona kama vile ni kusumbua na kuchezea vijana tu akili zao. Fahimu? Kwa hiyo mimi sina cha kusema kuhusiana na haya. Yeye sijui na saa za ustadhi, sijui za nani, sijui ustadhi gani, sijui kitu gani. Huko kuna mambo mengi kwenye mitandao, watu wanarushiana maneno na wahuni ni wengi. Fahimu tumekuwa hatuna muda wa kuanza kushughulika na hao. Huyu hizbi, huyu amebeba yote, sijui hizbi, sijui muhuni, sijui msela, huko kwenye mitandao sufi, lakini ukiangalia yeye yani yuko tu huko sani. Fahimu. Sasa muda unapataje muda wa kufuatilia kadhia za hao, alafu kadhia za masalafu wewe una muda? Ni kutahadharisha chini kwa chini. Naona kama vile shekhe ananyimwa nusra, fahimu, anafanyiwa takdhir. Allah muongoze na mrejeshe katika njia ya jada aliyokuwa nayo. Kwa hiyo alhasil ya ikhwan, tutosheke na haya. Allah atuhifadhi na atuthibitishe katika haki insha Allah. Risala hii ni risala ambayo iko vizuri na ina fawaidi nyingi insha Allah. Tuifuatilie kesho baada salati alfajr, tutaendelea pale tutakapojaliwa kuifikisha, ndio hapo hapo insha Allah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Kama mna maswali basi niyaweke, niandike, ili kesho biidhnillah tutapata fursa ya kuweza kuyajibu. Fahimu ikhwan? Mimi ndo hayo machache tu ambayo nipendelea niyaweke. Barakallahu fikum wa jazakum.